Kwa kuendelea kuwa nasi, karibu sana kwenye Mshike Mshike. Nikukumbusha tuna nafasi ya kuungana nasi kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii, lakini pia huko utatupata kupitia Azam Sports TZ, hasa kule Instagram na mitandao mingine X pamoja na Facebook, pasina kusahau Twitter ambavyo nimetamka ilikuwa inajulikana hapo zamani, sasa hivi ikiwa ni X, tunapatikana kwa jina la Azam TV TZ. Tuweze kujuzana yaliyojiri kwenye uga wa michezo na burudani. Ligi kuu NBC imeendelea hii leo kwa mchezo mmoja kupigwa ambao umepigwa katika dimba la Azam Complex Chamazi, Dar es Salaam. Azam FC wakiwa nyumbani wameminyana na JKT Tanzania huku wakifanikiwa kupata ushindi wa magoli 3-1. Kwenye mchezo huo Azam FC wamefanikiwa kupata magoli hayo matatu huku mawili yakifungwa na mchezaji mmoja Idi Seleman Nado ambaye hivi sasa amefikisha idadi ya magoli 4 kwenye ligi kuu ya NBC, huku Faisal Salum akifikisha assist yake ya 9 kwenye ligi kuu msimu huu, ikiwa ni zaidi ya assist ambazo alimaliza nazo msimu uliopita. Baada ya mchezo huo kumalizika, mwenzangu Aidan Mlimila amepata fursa ama wasaa wa kuzungumza na walimu kwa pande zote mbili.
Magoli manne yaliyofungwa kwenye mchezo wa leo hapa Azam Complex ndiyo ambayo yamechora mstari wa kutenganisha ndani ya dakika 90 za mchezo huu. Magoli matatu kwa wenyeji Azam FC na goli moja kwa upande wa JKT. Azam FC kuondoka na alama tatu muhimu wakiwa nyumbani. Kukamilika kwa mchezo huu ni nafasi kwa sisi kupata nafasi ya kuzungumza na makocha, tuambie kile ambacho wanahisi kimetengeneza tofauti ndani ya dakika 90 za mchezo huu. Na tayari coach Rachid Taoussi kwa upande wa Azam FC yuko hapa kuanza naye mchakato wa kuzungumza, atuambie kile ambacho kimepelekea timu yake kuondoka na alama tatu kwenye mchezo huu. Coach, congratulations on winning tonight's match, and tell us what do you think about the difference, especially after being 1-0 down in the early minutes of the game.
Thank you. We know before that good team, JKT, very good team, a tough match, very strong, and also the scenario. First they score. They score. It's very, very difficult, but we are happy because not only technically, tactically, mentality. The players come back. It's very good for us. We score and we can score. And also we have something who is very, very, very good. The players in second half changed the team because they tell him about some points. Huh? We must to be careful because we know that they have good players in attack and they go fast. Number 25, number 10, and number also, and they have striker who is coming in the second half, number 9. He's good striker, John Bocco.
John Bocco,
Huh? So we know that he's good team because we are playing against them, friendly game, and I know the team, and the coach make good position defensively. They're very, very compact. So scored 3 in JKT. For us, it's good because no team in the score rate. Score 3 points in JKT. And I take for them, they have good team.
congratulations once again.
Thank you, thank you, asante sana.
Asante. Yes, huyo ni coach Rachid Taoussi kwa upande wa Azam FC. Mmoja kati ya mambo ambayo amezungumza, ameendelea kugusia kama mwanzo ugumu na ubora ambao JKT wako nao kwenye defense, wako compact sana, wana wachezaji wengi ambao wako faster, na second half wanasema players wake ndipo ambako waliubadili mchezo, na aliwaambia baadhi ya vitu ambavyo wanapaswa kufanya sasa kwenye namna ambavyo JKT wamekuwa faster kwenye transition zao kutoka kwenye kuzuia kwenda kwenye kushambulia. Kikubwa amepongeza kile ambacho wamekifanya na amepongeza pia kile ambacho JKT wamekifanya kwenye mchezo huu. Na tayari coach Ahmad Ali yuko hapa kwenda kutuambia ni kipi hasa ambacho kimepelekea kuangusha alama zote tatu dhidi ya Azam FC. Coach, kwanza pole kwa matokeo, lakini pili ambalo of course ni kubwa, magoli matatu, amini mawili kati ya matatu ambayo ameconcede, yote yalikuwa ni matokeo ya cutback passes ambazo zinapigwa kutoka nje, amini kutoka ndani kuja nje, Nado anakutana nazo anafunga. Kipi kilikuwa ngumu kwa nyinyi kuzuia aina hiyo ya setups ambazo Azam FC wanazifanya?
Kwanza second half hatukuwa vizuri kwenye marking. Hizo goli ambazo nasema zote kabla haijakuwa hiyo cutback pass, ilikuwa ni transition. Tulishindwa kuua ile transition na wenzetu wametumia hiyo transition vizuri na kuweza kupata zile goals. Kuna minutes kwenye kipindi cha pili hatukuwa bora sana, hasa tuna mpira na wakati hatuna mpira, kwa sababu kama unaweza kupoteza mpira bila sababu, naamini kabisa unaweza ukapelekea timu yako kuwa na hatari.
Kama unaweza kuwa na mpira alafu muda huo ukaupoteza bila kuwa na sababu, ina maana muda wote akitake advantage opponent anaweza akaichukua hiyo nafasi. So kuna minutes chache, hasa kipindi cha pili, tulivyoanza mechi, hatukuanza kwenye organization nzuri mpaka kupelekea kuconcede zile goli mbili za haraka. Hizo goli ndizo ambazo zimetutoa kidogo kwenye plan, lakini I think haiwezi kuwa kupoteza mechi bila kuwa na makosa. Tumepokea kama mwalimu vile ambavyo tulikuwa tumeapproach mwanzo, tungeanza vizuri first half na second half, naamini tungeweza kupata hata point moja, lakini imeshindikana. Niseme labda today haikuwa siku, kwa maana tumepoteza mechi tena. Kwenye raundi ya kwanza tumeanza na kupoteza. Raundi ya pili tumeanza na kupoteza. Raundi ya kwanza tulianza kuanza kupata point moja kwa timu hii ya Azam. Lakini raundi ambayo imeisha, for me kama mwalimu I'm happy kwa vijana wengi nimeput effort ambayo nimeweka kwao, naona kuna progression na performance iko kubwa kwa mechi 15 ambazo tulicheza mwanzo. Tumeanza raundi kwa sasa, hatujaanza vizuri, lazima tuende tukajiulize jinsi gani ambavyo tunaweza tuziendee zile mechi 14 ambazo zimebaki. Kwa hiyo pale unapokosea ndipo ambapo unatakiwa upige hatua kwenda mbele zaidi, kuona jinsi gani ambavyo hutakiwi kukosea tena ili kuwa bora kila siku.
Shukrani sana na kila la heri.
Okay.
Yes, huyo ni Ahmad Ali kwa upande wa JKT Tanzania akihitimisha hivyo na kwenye ushindi wa magoli 3-1 kwa Azam FC dhidi ya JKT Tanzania. Mmoja kati ya watu ambao miguu yake ilibariki dakika 90 za mchezo huu ni kiungo mshambuliaji Idi Seleman Nado, ndiyo ambaye amechaguliwa kuwa mchezaji bora wa mchezo huu, man of the match, kwenye ushindi ambao Azam FC wamepata dhidi ya JKT Tanzania kwa magoli 3-1. Na mchakato huu wa kumkabidhi zawadi ya man of the match ndio ambao unahitimisha matangazo ya moja kwa moja ya mchezo huu wa moja kati ya ligi bora barani Afrika, ligi kuu ya NBC. Aiden Mimila, Azam Sports.
Tutazame wekundu wa Msimbazi Simba sasa kupitia kocha wa kikosi hicho Fadlu David ambaye amesema kuwa anafahamu kwamba wanakwenda kucheza na timu nzuri, hivyo watahakikisha wanapambana ili kuwa na mwendelezo mzuri wa kuvuna alama tatu.
They're a team that can score. They're a team that have quality all over the pitch. They're striking force, they're attacking midfielders, wingers.
Wana timu ambayo inaweza kufunga na wana timu yenye ubora katika kila eneo ndani ya uwanja.
They can all score, but it's not for us to focus on how we can stop them from scoring.
Mawinga wao, viungo washambuliaji na hata washambuliaji wote wana uwezo wa kufunga.
If we play our match and we have the ball and we can impose ourselves and play the game in the opponent's half, then we stand a better chance of scoring and at the same time stand a better chance of not conceding.
Hatutafikiria sana juu ya namna ya kuwazuia wasitufunge. Kama tutacheza mchezo wetu na tutakaa na mpira, basi tutatengeneza mazingira mazuri ya kupata ushindi, na wakati huo huo hatutaruhusu bao.
So it's not about focusing on trying not to concede, it's more about focusing trying to score.
Fikra zetu ni kutaka kushinda na si kuwazuia wasitufunge.
You have to understand that since the Sfaxien game, it's a very short space of time to play 4 matches.
Ni lazima tuelewe kwamba kutoka tulipotoka kucheza na Sfaxien tumecheza michezo minne ndani ya muda mfupi, hivyo hatuwezi kutumia kikosi kile kile, hasa kutokana na takwimu za GPS tunazozipata.
So you cannot play the same lineup. It's impossible to play the same lineup every match, especially when you're accumulating the type of GPS numbers and statistics what we've been accumulating.
Hivyo ni ngumu kumtumia mchezaji katika kila mchezo na kutegemea akupe kiwango bora.
So it's very difficult to ask a player to play all of the matches and then still keep the same performance.
Kila siku nasema kila mechi ambayo Simba inacheza, haijalishi Singida, haijalishi timu yoyote, inakuwaga ni ngumu. Lakini mchezo wa kesho unakuwa mgumu zaidi kwa sababu Singida wana wachezaji wazuri, wana quality nzuri ya wachezaji, same tu na Simba, kwa sababu Simba ni timu kubwa, wao ndo upcoming. Kwa hiyo yani mechi itakuwa ngumu, mechi itakuwa ngumu kwa sababu wana kila type wa mchezaji ambaye Simba wana.
Awesu Awesu mchezaji wa Simba Sports Club akizungumza kuelekea mchezo hapo kesho. Kwa upande wao Singida Black Stars na wao pia kupitia kocha wa kikosi hicho Ramadhani Swanzulimo wamezungumzia mchezo huo.
Ndiyo itakuwa mchezo mgumu na ni mchezo sisi tulijiandaa kutokana na ubora wa Simba na sisi tulijiandaa. Ukiangalia tuna quality kwenye squad yetu, tunajua kama Simba atakuja na maswala mengi, lakini tumejiandaa kujibu, na sisi tuna maswala yetu tutawapa. Itakuwa mechi nataka really power concentration kubwa kwa wachezaji, kwa kuwa timu zote mbili ni bora na timu zote mbili zina wachezaji wazuri, walimu wazuri, unaona eh? Sasa itakuwa mechi ngumu sana na itakuwa mechi nzuri ya kuvutia. Kuhusu matokeo nitazungumzia mchezo na sitizame sana Simba, natizama kwanza timu yangu yenyewe tuko aje. Nilisema kama Simba ni timu nzuri na ni timu italeta upinzani mkubwa, lakini na sisi tumejiandaa, tunaheshimu Simba lakini hatuiogopi.
So kutokana na wachezaji tuko nao na timu yetu, nategemea kama kuzungumzia ushindi itakuwa mapema, lakini tuko nyumbani na mtu ukiwa ndani kwako unajua kwenye kuna kisu, unajua kwenye kuna ndoo, unajua kwenye nini. So tuko na vitu vyote ambavyo tunaweza kutumia ili tushinde vita hii.
Wachezaji tumejiandaa vizuri, tumemaliza mazoezi yetu salama chini ya makocha wetu, kwamba maelekezo yote ambayo wametuelekeza kwa ajili ya kesho tunaenda kupambania pointi 3. Kwa wakazi wa Singida na viunga vyake wote kwamba waje kesho, waje kujaza uwanja kwa sababu mechi ya kesho ni mechi kubwa na mechi ambayo sisi tunahitaji pointi 3. Hivyo kwa wale wakazi wa Singida na nje ya Singida waweze kukaribia ili waweze kutupa support zaidi ili na sisi tuweze kupata nguvu ya kupata pointi 3.
Naam, Benedict Haule akizungumza kuelekea mchezo huo hapo kesho. Kwa upande wake, afisa habari wa kikosi hicho Hussein Masanza ametamba kwamba watavuna alama tatu dhidi ya mnyama Simba hapo kesho licha ya ubora walionao wapinzani hao, huku akisisitiza kwamba kitakachotokea katika mchezo wa kesho dimba la CCM Liti kitakuwa ni kufunga mwaka.
Hayawi hayawi sasa yamekuwa. Kesho Jumamosi ni weekend ya funga mwaka. Tunaenda kucheza mchezo wa mwisho kwa mwaka huu tukiwa katika uwanja wa nyumbani CCM Liti. Mechi kubwa, mechi yenye hadhi ya nyota 5, mechi inayosubiriwa kwa hamu na Watanzania wote ambao wanaipenda Singida Black Stars. Tunaenda kucheza dhidi ya Simba Sports Club saa 10 na dakika 15 CCM Liti. Mechi hii upekee wake ni kutokana na aina ya timu zinazokutana. Watanzania wamekuwa wakisubiri burudani ya namna hii kwa muda mrefu baada ya mechi zetu kusogezwa sogezwa mbele mara kwa mara kutokana na mwingiliano wa ratiba, na hatimaye ratiba imekuja kutulia tarehe 28 Disemba. Singida Black Stars kwa upande wetu, walimu wameshazungumza, maandalizi yameenda vizuri kwa 100%. Kilichobaki ni kesho kwenda kushuhudia mechi hii ya funga mwaka. Yapi yanaenda kutokea huko? Sisi tuna shauku kweli kwenye mchezo huu kwa sababu mashabiki wetu wanafahamu ubora wa timu yao, wanafahamu ubora wa Singida Black Stars, na tunataka kwenda kuendeleza rekodi ya kutofungwa mechi hata moja katika uwanja wa nyumbani. Hatuwezi kuvumilia mwaka mzima tusifungwe mechi yoyote nyumbani, tukaruhusu kufungwa mechi ya kesho. Tunafahamu itakuwa ni mechi ngumu, tunafahamu ubora wa Simba Sports Club, tunawaheshimu.
Hussein Masanza huyo akizungumza kuelekea mchezo wa hapo kesho. Kwa upande wa mashabiki wa Simba waliosafiri kwenda Singida kuishangilia timu yao katika mchezo hapo kesho dhidi ya Singida Black Stars, wameahidi kuondoka na alama tatu katika dimba la CCM Liti. Mwandishi wa Deus Liganga anaarifu zaidi kuhusiana na hilo.
Kama wako kwao, hata kama wako kwao, hatutoacha salama, hatutoacha salama.
Hata kama nasema kesho, nasema kesho.
Ni vaibu la mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba kuelekea mchezo wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara kati ya Singida Black Stars dhidi ya wekundu wa Msimbazi, mchezo utakaopigwa katika dimba la CCM Liti hapa mjini Singida. Mashabiki hawa wanatoa tathmini na tambo zao kuelekea mchezo huo.
Sisi Simba ugenini kama nyumbani, afu nyumbani tunabaki kwa nyumbani. Tunasema hivi, bila kuchoka, ubaya ubwela. Hii ni slogan ambayo tushaamua kwamba hii haina likizo. Ndio maana unaona Simba yetu ilipo, tupo panapofikika. Ndio maana tumefika hapa, na kesho tunawaambia watakachoambulia ni mapato, kwa sababu tutakuwa tumewaletea mapato wana Simba, tutakuwepo wengi. Lakini kwenye ishu ya matokeo watuachie pointi 3, tuna shida nazo. Ubaya ubwela msimu huu hatuachi kitu.
Wakae mkawakula, watatuambia ni Singida gani, maana Singida ana majina mengi, ila sisi tumekuja hapa pointi 3 muhimu. Waswahili wanakwambia mwanamke anaolewa kwao, sisi tumekuja Singida kuchukua mke wetu, na mke wetu ni pointi 3 tu.
Tunajua tu kwamba mchezo utakuwa ni mgumu na tunajua kwamba Singida wana unasabu na mtani wetu kupambana kuhakikisha kwamba pointi 3 za muhimu tunakuja kuzitafuta. Tunajua ni ardhi ngumu, ina ushirikiano wa kutosha.
Mwaka huu ni mwaka ubaya ubwela, hatuangalii tunacheza wapi. Tanzania nzima Simba ni nyumbani. Tukienda Kigoma, tukienda Mwanza, Simba ni nyumbani. Tumekuja kuwafuata Singida. Hii mechi inaamua hatima yetu ya ubingwa, na mechi kama hizi sisi ndo tunazitaka msimu huu. Tunataka tuwaonyeshe Simba mwaka huu tumedhamiria kubeba ubingwa. Kwa kesho wasubiri.
Timu zote mbili zimefanya mazoezi ya mwisho kuelekea mchezo ambao utapigwa kesho katika dimba la CCM Liti. Kutoka mkoani Singida, Deus Liganga, Azam Sports.
Kwa upande wa mashabiki wa klabu hiyo ya Simba kutoka Dar es Salaam wametamba kuibuka na ushindi katika mchezo wa kesho wa ligi kuu ya NBC Dhidi ya Singida Black Stars utakaopigwa majira ya saa 10 jioni na kuonyeshwa mbashara kupitia chaneli ya Azam Sports 1 HD.
Mchezo wa kesho nataraji kuendelea kuona ubora wa kikosi changu, kwa sababu mimi binafsi mpaka sasa hivi timu yangu naendelea kukisuka kikosi, lakini kadri siku zinavyozidi kwenda, Mwalimu Fadlu anajaribu kubadilisha wachezaji ili kukiimarisha zaidi kikosi chake, na malengo yake au madhumuni yake anataka wachezaji wote wawe wanalingana, kama kuachana ni kidogo sana.
Kesho huo mchezo natarajia mchezo utakuwa mzuri sana, kwa sababu ni mchezo ambao tayari Singida washatukamia na mchezo ambao ni tayari kwenye mitandao ya kijamii ishaona washaanza kutuma salamu za kutia kwamba wanatuhitaji si nini. Kwa hiyo yote ni maneno, sisi ubaya ubwela tu, lazima mechi tushinde kivyovyote vile, pointi tatu muhimu.
Mimi kwa Simba sina mashaka, naikubali timu yangu kwa sasa iko vizuri, sina mashaka. Singida kwangu mtu mdogo sana, Singida anisumbui mimi, yaani ni wengi, yani sijui nimweke nani pale, unajua kikosi, yani kila mtu ni bora ni umeona, kila mtu ni kakesho nitamweka Kagoma.
Timu yangu ya Simba inajitafuta na imejipata kidogo, lakini watu hawaelewi imejipata vipi. Simba haichezi mpira mzuri sana, lakini inapata matokeo mazuri sana, kwa sababu bado hatujajipata kivile kama Simba iliyokuwepo miaka miwili iliyopita, lakini tuko vizuri. Singida ina wachezaji wazuri, wakina Rupia, wengi, yani wengi tu wazuri, lakini kwa mchezo wa kesho tutajitahidi, nafikiri Simba tutapata matokeo.
Naam, unaendelea kutazama Mshike Mshike, bado niko nawe, usiondoke. Naam, baada ya kuvuta pumzi kidogo, tuendelee sasa kuangazia makubwa tulionayo hii leo. Nimekujuza hapo kuhusiana na mchezo hapo kesho ambao Singida watakuwa nyumbani wakiminyana na Simba Sports Club. Sasa kulitazama zaidi hilo niungane na mchambuzi wa masuala ya kabumbu muda huu Ramadhan Baduke. Sina shaka uko vizuri ndugu yangu, au sio?
Hakika. Yes.
Haya, mechi kubwa, mechi ya maana, mechi ambayo inatarajiwa kuwa na upinzani mkali. Wali mchallenge sana Yanga kule New Amaan visiwani Zanzibar.
Yeah.
Pasi na shaka kesho kutakuwa kuna mechi ya maana sana, lakini ni mechi ambayo ukianza kwa mbali kuitazama, wanatazamwa vinara wa mabao kwenye ligi kuu ya NBC, Jean Charles Ahoua ambaye amefikisha chuma 8 mpaka hivi sasa, pamoja na Elvis Rupia ambaye ukijaribu kuangalia kwa haraka haraka miongoni Ahoua 7 afu Elvis Rupia 8.
Yeah. 8. Yeah.
Ukijaribu kuangalia kwa haraka haraka bato kubwa inaanzia hapa hapo kesho, sio?
Yeah, kuna maeneo mengi lakini mojawapo ni hii, hasa ukiangalia hizi takwimu. Rupia ana mabao 8 lakini ana assist moja, manake amechangia mabao 9 kwa timu yake ambayo imefunga mabao 22. Unaweza ukaona ni mengi kiasi gani. Lakini Ahoua magoli 7, assist 4, mabao 11 kati ya mabao 30.
Assist 4, 11.
Ni almost, ni karibu theluthi ya mabao yote ya Simba yeye anahusika. Lakini idadi ya michezo, Elvis amecheza michezo 15 dakika 1242, wakati Jean Charles Ahoua ni dakika 801.
Cheza dakika 801 pekee.
Nakumbuka wanatoka maeneo tofauti. Huyu ni mshambuliaji kinara, wakati yeye ni kiungo wa upishi, kiungo mchezeshaji mbunifu ambaye anatoa kwa wenzake, lakini ikipata fursa anazitumia. Lakini mipira ya kutenga ni mzuri sana. Mashuti aliyopiga, amepiga mashuti 29, kati ya hayo 14 amelenga lango, kwa maana Elvis Rupia. Na inafahamika kwa sababu yeye ni mshambuliaji. Lakini Jean Charles Ahoua mashuti 23, mashuti 11 yamelenga lango. Ukiangalia hapa vizuri utaona kama Rupia hapa shots, tunasema shooting accuracy, umakini wa kupiga mashuti kwa kulenga shabaha ni karibu nusu, ni karibu 50%.
Yeah.
Lakini ukiangalia Jean Charles Ahoua ambaye yeye tunajua anatokea eneo la kati au karibu sana na lango mara nyingi kulinganisha na Elvis Rupia, bado idadi ya mashuti ya kupiga kulenga lango na yaliyotoka nje ni almost ni karibu nusu kwa nusu.
Yeah. Ni karibu kama nusu kwa nusu.
Sasa ndio maana naona tunapohusisha hawa kwamba ni miongoni mwa wachezaji wenye mvuto katika mechi hii, japo wanatoka katika nafasi tofauti.
Mjadala mkubwa wa mchezo wa kesho unaanzia hapo.
Tunapozungumzia kwenda kufikia lango la wapinzani, kufunga mabao, na ndio mvuto wenyewe wa mechi, hawa huwezi kuacha kuwataja.
Kuwataja. Okay, jaribu kuangalia pengine ukiwauliza Yanga sasa hivi ni mechi gani ilikuwa ngumu msimu huu kwenu, hawatoacha kuitaja mechi ambayo ilipigwa New Amaan dhidi ya Singida Black Stars.
Yeah.
Walikaziwa sana mpaka Pacome alipokuja kufungua ile roki kwa goli la uwezo kutoka mbali kweli kweli.
Yeah. Kabisa.
Tutarajie mechi ngumu ya aina hiyo pia kesho.
Na sio tu hiyo ya Singida, ngumu nyingine ilikuwa na watani zao jadi Simba, ambayo pia ni bao 1-0 kama tunakumbuka vizuri la kujifunga kijiri.
Yeah.
Kwa hiyo ni zile mechi ngumu ndio sasa wamekutana. Ni mechi ngumu ngumu kwa sababu ya maeneo mengi. Hapa tuliangalia wachezaji wawili, lakini kuna maeneo mengi. Yaani Singida pale na Simba, kilicho miss ni kwamba Singida Black Stars kwa historia yake na jina lake sio sawa na Simba ambaye ameanzishwa tangu mwaka 1936. Lakini ukiangalia rasilimali watu, wachezaji, unazungumzia MVP wa Ivory Coast yupo pale Simba, hapa tumetoka kumtaja Jasha Ahua.
Yeah.
Kule kuna MVP wa Ghana Emmanuel Keyekeh ambaye naye anacheza eneo hilo la kati. Ghana msimu uliopita top scorer ligi kuu ya Guinea anaitwa Abdoulaye Yonta Camara, kiasi ya kwamba hapati namba, ni top scorer wa Guinea na aliwezesha Milo FC kutoa ubingwa wa Guinea.
Yeah.
Yupo Singida Black Stars. Elvis Rupia huyu ndo top scorer katika ligi hapa tunapozungumza, mabao 8, si ndio? Lakini unazungumzia kipa wa timu ya taifa ya Guinea namba 1 Kamara yupo, lakini unazungumzia yani kila namba ina wachezaji bora bora kina Marouf Tchakei na wengineo.
Alifanya hivyo pia Kenya. Hewana, shukrani sana.
Yeah.
Sio kumaliza kila kitu watu wakashindwa cha kusikiliza kesho sasa.
Hakika.
Naam, tutakushtua tena baadaye kidogo tujaribu kujadili mengi zaidi.
Shukran, shukran.
Ni Ramadhani Mbwaduke nikizungumza naye kuhusiana na yale ambayo yamejiri kwenye uga wa michezo na burudani, lakini mbali na hilo nikukumbushe tunawatazama Dodoma Jiji sasa, ambapo ni pamoja na Mashujaa FC wamekamilisha maandalizi ya mwisho kuelekea mchezo wa ligi kuu ya NBC ambao utapigwa hapo kesho katika dimba la Jamhuri Dodoma kuanzia majira ya saa 12:15 jioni. Mwenzetu Ahmad Ali amefuatilia kwa ukaribu mazoezi na kuelekea mchezo huo.
Kama ilivyo taratibu na kanuni za ligi kuu ya NBC kuwa makocha na manahodha wa vilabu shiriki kujitokeza mbele ya wanahabari siku moja kabla ya mchezo, ndivyo ilivyokuwa kwao Dodoma Jiji FC na Mashujaa FC mapema hii leo, wakielezea namna walivyojipanga.
Mashujaa ni timu ngumu sana, kwa hiyo tutafanya kila linalowezekana ili tuweze kushinda hiyo mechi ya kesho. Ukiangalia tumetoka kwenye majeraha makubwa hapa nyuma siku mbili tatu, kwa hiyo tunajua umuhimu wa kesho ni mechi ambayo inatakiwa lazima tushinde kesho ili kujiweka kwenye mazingira mazuri, kwa sababu ukiangalia mwenendo wa ligi sasa hivi pointi haziko mbalimbali, kwa hiyo tunataka tuhakikishe kesho tunashinda mechi ili tujiweke katika mazingira mazuri.
Tunafahamu kesho tuna mchezo mmoja mgumu sana. Tuna mchezo ambao tunacheza na timu bora, timu ambayo ina mwalimu bora na ina wachezaji bora na ina wachezaji ambao wanaamua matokeo. Kwa hiyo na sisi katika mipango yetu tumejipanga vizuri kukabiliana nao. Tumeshaandaa game plan yetu ya kucheza nao. Tunafahamu wenzetu juzi wamepata matokeo mabaya, kwa hiyo nadhani watakuja na maandalizi mazuri tu ya kuweza kutoka kule kwa mabaya ili wafanye vizuri. Kwa hiyo na sisi tumejipanga kwa namna hiyo. Hata na sisi tunatoka kwa matokeo sio mazuri, na vile vile tumejipanga kuona tunapata alama tatu. Kwa hiyo mchezo ambao utakuwa mchezo wa ufundi, mchezo ambao utakuwa na mbinu nyingi sana.
Mbali na mipango hiyo ya kiufundi, lakini pia wachezaji nao wakabainisha wanavyoutazama mchezo huu.
Kwa wachezaji morali ipo ya hali ya juu sana, yaani ipo morali ya hali ya juu, na tulikaa wenyewe tukaongea. Kwa hiyo nadhani kuanzia kesho mashabiki zetu na wapenzi wetu watafurahi.
Tunapokea maelekezo kutoka kwa walimu wetu waliotupa yale mabaya ambayo tulifanya kwenye michezo yetu miwili ya nyuma iliyopita, wameyarekebisha na tupo tayari kupambana na mechi inayokuja ya ndugu zetu Dodoma Jiji.
Baadaye timu hizi kwa nyakati tofauti zikautumia uwanja wa Jamhuri kupiga jaramba la mwisho. Baada ya tizi hilo la jasho na damu, nikataka kufahamu utimamu wa vikosi kuelekea mchezo wenyewe.
Tukielekea katika mchezo wa kesho, asilimia kubwa ya wachezaji wako vizuri na mchezaji mmoja tu ambaye ana changamoto ya injury, Cletus, yule midfielders, lakini rest of the players wote wako.
Mtanange huo kati ya Dodoma Jiji FC dhidi ya Mashujaa FC utapigwa hapa katika dimba la Jamhuri hapo kesho majira ya saa 12 na dakika 15 jioni. Kutoka hapa jijini Dodoma, mimi ni Ahmad Ali wa Azam Sports.
Klabu ya Yanga imejizatiti kuendelea kufanya vyema kuelekea michezo yake miwili muhimu dhidi ya Fountain Gate FC kwenye ligi kuu ya NBC pamoja na TP Mazembe kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika itakayochezwa jijini Dar es Salaam. Afisa habari wa klabu hiyo Ali Shaban Kamwe amesema kuwa michezo hii miwili ni muhimu kwenye mbio za ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara sambamba na kufufua matumaini ya kufuzu kwenda robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya TP Mazembe Januari 4, 2025.
Ni siku mahususi kabisa mabingwa wa soka Tanzania bara Yanga wanaitumia kwa ajili ya kuzungumza na wanahabari. Na kwa fursa hiyo sisi Azam TV tumepata nafasi ya kuzungumza na meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Yanga Ali Kamwe.
Yes, tupo kwenye maandalizi hapa kuelekea mchezo wetu wa siku ya Jumapili dhidi ya Fountain Gate. Kikosi chote cha Young Africans kiko hapa. Habari njema ni kwamba wachezaji ambao walikuwa kwenye majeraha leo wamerejea kwenye mazoezi. Azizi Andambwile yuko hapa, Kennedy Musonda yuko hapa, Maxi Mpia Nzengeli yuko hapa. Tuna miss Clatous Chota Chama ambaye hayupo kwenye training siku ya leo, lakini wengine wote Mwenyezi Mungu amejalia kheri, wamerudi na wameanza mazoezi pamoja na timu yetu. Kubwa kuelekea kwenye mchezo huo, kila mmoja anafahamu umuhimu wa pointi tatu kwenye mechi ambazo zinafuata kwenye ligi, na ndiyo nguvu ambayo Young Africans tunakwenda kuingia nayo pia siku ya Jumapili dhidi ya Fountain Gate. Tumie fursa hii kuomba sana mashabiki, wanachama na wapenzi wa klabu Young Africans kujitokeza kwa wingi hapa KMC, kwa sababu tutakuwa na kazi kubwa mbili siku hiyo. Kazi ya kwanza ni kuja kuishangilia timu yetu tupate mapointi tatu dhidi ya Fountain Gate, lakini kazi ya pili ni kuja kutengeneza hamasa ya gusa achia twende kwao, tuimbe uwanja mzima, ili ikifika siku ya tarehe 4 pale Benjamin Mkapa kwenye Champions League dhidi ya TP Mazembe, basi kila mmoja amesha master jinsi gani ya kunata na biti kwenye gusa achia twende kwao. Kwa hiyo Jumapili karibuni KMC Complex, ni siku nyingine ya kuja kufurahi. Wanajeshi wetu wako tayari kwa ajili ya kupambania point tatu za ligi kuu.
Mashabiki wa timu hii kongwe hapa nchini nao wanapata nafasi ya kuizungumzia timu yao.
Si matarajio yetu makubwa ni ushindi tu. Hapa katikati tuliteleza kidogo, lakini ujio wa German Machine mambo yanaenda vizuri. Timu ina wachezaji wana hari, mambo safi. Ni mwendo wa 4G tu. Tunawatamani sana wale. Sare ile sijui walitokaje tokaje. Tunawatamani sana hapa. Mwendo wa 4G tu.
Robo finali mnaingia kwa pointi moja mliona.
Tumo robo finali. Mechi mbili zote zilizobaki tunashinda. Zinatupeleka robo finali.
Kwanza kikubwa chengine ninachomshukuru Mwenyezi Mungu, tuna kiongozi mahiri, mwenye akili, mwenye upeo. Anaweza akakaa chini akakaa na wachezaji na viongozi, akaongea nao, akamsikiliza. Na nashukuru Mwenyezi Mungu hilo nani kiongozi wetu kaliona, kakaa na wachezaji na viongozi, wakaunda kikosi kimoja, wakaunda timu moja mpaka sasa hivi. Kweli walivyosema furaha tutaanza kuiona, kweli furaha tumeanza kuiona, na kweli tumeona wachezaji sasa hivi wanajituma, wanacheza mpira kwa pamoja, hadi wanajua hata akifika uwanjani wanajua kitu gani wanaenda kukifanya. Yanga tulikuwa tunaona Yanga hata kukaba ikabi. Yanga hata kushambulia ishambulii. Yanga ina ipo inapiga piga tu, lakini sasa hivi kidogo angalau tunamshukuru Mwenyezi Mungu, hata ukikaa kwenye TV zako ukiangalia mpira sasa unajiamini.
Kwa hiyo maana yake ni kwamba wanatakiwa wacheze mpira kama kucheza mpira, kwamba kila timu inaweza kuwafunga. Kama wamepata majibu kwa Tabora, kwa wanaweza kufungwa na timu yoyote. Hatuwezi kusema kwamba Yanga akifika pale ashinde, haiwezekani. Huo ni mpira.
Mashabiki wa Fountain Gate kule Manyara wana matumaini na timu yao kuelekea kwenye mchezo wa ligi kuu NBC dhidi ya wananchi Yanga utakaopigwa Disemba 29 KMC Complex, Dar es Salaam. Helen Kawiche kutoka Manyara amezungumza na mashabiki hao na hivi ndivyo walivyosema.
Mchezo wa Yanga ambao tunacheza nao, naamini tunaweza tukapata pointi 3 kwa sababu wote pale tunatafuta pointi 3 ndani ya dakika 90. Kwa hiyo hata Yanga wenyewe pia hawako salama kiasi kwamba sasa wanakuja tu uwanjani kwamba kuchukua pointi 3. Na wahakikishia mchezo wetu dhidi ya Yanga tunatarajia kupata matokeo mazuri, na sisi kama mashabiki tutaisapoti timu yetu kufa na kupona. Lazima tuchukue pointi 3 kwenye mchezo dhidi ya Yanga.
Tunaipenda timu yetu, timu ya Fountain Gate imetutoa mbali, tumetoka nao mbali. Ni timu ambayo inatuondolea stress, inatupa burudani, na burudani hii bila shaka hatuja give up. Kesho kutwa tunaenda kukutana na Young Africans. Kivyo vyote, pamoja na ukubwa wao, historia zao, wenyewe wanacheza kwa historia. Sisi tuangalie historia. Timu yetu ni Fountain Gate, tumeipokea na sisi mashabiki tuna imani nayo. Ni hivi tu, humu tu.
Niseme ya kwamba tunakwenda kufanya mambo makubwa kabisa katika uwanja wa KMC. Wenyewe wanajua kabisa wao ni timu kubwa, lakini sisi tunajua sisi ni timu bora. Kwa tunakwenda kuonesha ubora wa Fountain Gate Football Club. Tunakwenda kufanya mambo makubwa katika uwanja wao nyumbani, lakini tutapafanya kama ni kwetu tu, ni kama uwanja wa Tanzanite kwa raha.
Mchezo wetu dhidi ya Dar es Salaam Young Africans ni mchezo ambao utakuwa mgumu, si tu kwa Fountain Gate wala si tu kwa Young Africans, but kwa timu zote mbili mchezo utakuwa mgumu.
Lakini ninachopenda kuambia mashabiki wote wa soka Tanzania bara, huu ni moja kati ya mchezo bora unaoenda kuchezwa, ambapo tunategemea sisi kama mashabiki wa Fountain Gate tunategemea tutakuwa vizuri na tutapata pointi 3 muhimu.
Naam, hayo ni maoni ya baadhi ya mashabiki ambao wanatoa maoni yao kuelekea kwenye michezo inayofuata, na hayo ni machache tu kati ya mengi ambayo nimekujuza hii leo. Twende kwenye mapumziko mafupi, tarejea kwa ajili ya kujuzana mengi zaidi yaliyojiri kwenye uga wa michezo na burudani. Lakini kabla tujaondoka, nikukumbushe nimekujuza mengi ikiwemo maandalizi kuelekea mchezo hapo kesho ambapo Simba watakuwa mzigoni ugenini dhidi ya Singida Black Stars. Mbali na hilo, nitakao kujuza nikirejea ni pamoja na haya. Serengeti Boys yakubali kichapo cha magoli 2-1 dhidi ya Uganda kwenye fainali ya CECAFA vijana chini ya umri wa miaka 17. Na nyota Mohamed Salah akoshwa na kiwango cha Liverpool ndani ya msimu huu wa 2024-25. Huu ni mshike mshike, twende break, tutarejea. Asante kwa kuendelea kwa nasi, tunaendelea kukujuza mengi tulionayo hii leo kwenye uga wa michezo na burudani. Huu ni mshike mshike. Tutazame sasa yale ambayo umetuandikia kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii. Kwa namna moja ama nyingine, pasi na shaka umepita huko na umeacha maoni yako kwenye kile ambacho tumekuuliza. Tuliuliza ni vita ya ufungaji bora ligi kuu ya NBC, nani kuendeleza ubabe kesho? Singida dhidi ya Simba Sports Club, Elvis Rupia dhidi ya Jean Charles Ahoua. Swali kwa linauliza hivyo, tuone ulichotuandikia kwenye kurasa zetu, tukianza na Instagram Azam Sports TZ. Huyu anasema anaitwa Hussein Debali, anasema wote wapo kwenye momentum nzuri ukizingatia wametoka kushinda mechi zao mbili mfululizo zilizopita, hivyo naweka mzani sawa, itakuwa draw. Lakini Bernardo Silva anasema Singida watashinda 2-1 kwa sababu wapo vizuri msimu huu, wana safu nzuri ya ushambuliaji na ulinzi pia kwa sababu ya home advantage. Lakini Ombeni Aliwaha anasema wa Arusha Monduli, Tanzania, kwa mimi nampa Simba kwa sababu tukiangalia ana kikosi kipana na kocha yupo kwenye kutengeneza kikosi. Tutazame kurasa mwingine tuone nini ambacho kimeandikwa huko. Kijoboy Igo anasema mechi ya Singida Black Stars dhidi ya Simba, hapo naona Jean Charles Ahoua akiongeza umakini anaweza kupata goli la kumfikia Elvis Rupia na kuongoza katika mbio za ufungaji bora wa ligi kuu ya NBC msimu huu insha Allah. Lakini Neema Manyama yeye anasema timu zote ziko vizuri, ila kikubwa Singida iingie kwa kuheshimu Simba, hapo watapata matokeo mazuri, na Simba wawe makini sana, hasa eneo la ulinzi. Mara kadhaa beki wao Shemalon huwa anafanya makosa kwenye back pass, ila naamini utakuwa mchezo mzuri na watakaojituma zaidi ndio watapata matokeo mazuri. Lakini Balkis Juma yeye anasema mechi ni ngumu mno, ila Simba Sports Club watashinda kesho kwa ushindi mzuri, ila wanapaswa kucheza vizuri kwa juhudi ya juu, pia kutumia nafasi zote watakazopata. Simba Sports Club will continue to correct 3 points, kumaanisha kwamba Simba wataendelea kuokota alama tatu kwenye mchezo huo. Kwenye ukurasa wa X zamani Twitter, huyu anaitwa Frank Esai anasema, Frank kutoka Mbulu Manyara anasema mimi nadhani ni Elvis Rupia akipata chance kwenye box ni rahisi kufunga kuliko Ahoua. Lakini Naska Nation yeye anasema kutoka Njombe Makambako anasema hapo Elvis Rupia ni mtu mwingine, Jean Charles Ahoua atasubiri, Simba ajipange, Black Star sio wa kitoto. Lakini Damas Mahinya yeye anasema 100% Rupia. Amemaliza hivyo, hajataka kuandika maandishi marefu sana. Lakini nikukumbushe bado mwendelezo wa matukio mengi makubwa kwenye kisimulizi cha Azam. Najua unatamani kufahamu ratiba nzima ilivyo na mambo yatakavyokuwa. Muda huu unaungana na Ramadhani Mwaduke, mchambuzi wa masuala ya kabumbu, aje atupitishe kwenye ratiba hii na kutuambia tutarajie matukio makubwa ya aina gani. Bana, karibu sana ndugu yangu.
Shukran.
Mambo yanaenda?
Mwenyezi Mungu ajalie kheri.
Tuko vizuri.
Yeah.
Haya, Singida na Simba tuliwagusia kidogo.
Yeah.
Tuendelee kutazama ratiba ambavyo inatazamwa na kuelekea kwenye michezo kadhaa. Pengine tuwagusie na Yanga kidogo ambao watakipiga Jumapili, watakuwa wanamenyana na Fountain Gate.
Yeah.
Hii mechi
Yeah. Mechi haswa kama tunavyoona Dodoma Jiji na Mashujaa, lakini kwenye Yanga na Fountain Gate. Yanga ikumbuke kwamba Azam leo ameshinda, kwa sababu pale juu pale pana ushindani sana. Kuna Simba, kuna Yanga kwa tofauti ya pointi 1, kuna Azam na Singida Black Stars walikuwa wana pointi 33 wote.
Yeah.
Azam kushinda kwao maanake kumeongeza pressure kwa sababu wametimiza pointi 36 sawa na Yanga, isipokuwa tu kuna goal difference, tofauti ya mabao ndio Yanga inafanya iendelee kuwa ya pili. Sasa Simba wanapocheza na Singida Black Stars, matokeo yoyote yale, iwe sare, iwe Simba kashinda, bado ni pressure kwa Yanga, iwe Singida Black Stars ameshinda, maana atafikisha pointi sawa na Yanga pointi 36, ni pressure kwa Yanga. Hilo linafanya iwe mechi Yenye mvuto sana, na ukizingatia Fountain Gate wao hivi karibuni hawana matokeo mazuri sana, watataka kurekebisha, na tena tukijua kwamba Fountain Gate ni miongoni mwa timu zinafunga sana mabao, lakini zinaruhusu sana mabao. Ni timu ya pili kwa kuruhusu mabao mengi baada ya Ken Gold mabao 29, wao wameruhusu mabao 27.
Zinaruhusu sana. Lakini wanafunga.
Lakini kwenye timu zinazofunga mabao mengi yenyewe ipo.
Wamo. Haya, tutawajadili zaidi kesho.
Ukiondoa Simba, yes.
Bana, Dodoma Jiji na Mashujaa.
Yeah.
Dodoma ametoka kwenye mlima wa mechi ngumu kweli kweli, karibu tatu mfululizo.
Kabisa.
Hatimaye anakutana na timu ambayo angalau unaweza kusema wanalingana.
Kwenye makaratasi ni kweli, kwa sababu wamecheza na Azam kapiga 3-1, wamecheza na Singida Black Stars wakafungwa 2-1, halafu wakaja wakacheza tena na Yanga.
Cheza na Yanga.
Sasa wanakuja kucheza na timu ambayo kimadaraja sasa kwenye makaratasi ni Mashujaa, lakini Mashujaa sio ya kuchukulia poa, iko vizuri, aina ya cheza yake Mwalimu Baresi, wana uwezo mzuri wa kujilinda, uwezo wa kushambulia, kina Ismaili Mgunda wako vizuri, lakini wakati sasa kina Paul Peter Kasunda kurekebisha mwenendo wa mambo, kwa sababu hali yao kama umetoka kueleza, wamefungwa zote hizo kwa zile timu ambazo tumetoka kuzitaja. Ni mechi ambayo pia itakuwa na mvuto sana.
Sio? Mechi za kufuatiliwa sana. Tuzame kidogo Serie A, Mwaduke, kabla hujaondoka, utupitishe pia huko, maana najua nawe pia ni mkali wa hizi kazi.
Yes. Yeah, hizi mechi zote tunaziona ni nzuri, lakini hapa Inter Milan kwenye makaratasi wako vizuri zaidi. Inter Milan ni miongoni mwa timu, ndio timu zenye mabao mengi, kwa sababu kuna timu tatu zenye mabao walau 32 kwenda juu. Inter na mabao 42. Wanakuja kucheza nao hawa kidogo hawako vizuri.
Real.
Kwa hiyo ni lakini wako nyumbani, unajua timu ikicheza nyumbani. Mechi nyingine zote zina mvuto, lakini
Lazio naona anakutana na Kinara.
yes, hapa napo pana mechi kali sana, kwa sababu hawa nyumbani mechi 6 zilizopita 5 zote wameshinda. Lakini Atalanta mechi 5 za away zote wameshinda. Sasa itakuwa vipi hapa? Lakini Atalanta ni timu ambayo ina mabao 42 hapa tunapozungumza, ndio wenye mabao mengi kama walivyo Inter Milan. Wanakutana na Lazio. Hii ni miongoni mwa mechi za kuvutia sana.
AC Milan na AS Roma.
Kadhalika hapa napo hayo majina yake tu kabla ya kujua viwango yenyewe tayari ni mvuto, kwa sababu ni miongoni mwa klabu vigogo.
Hey. Yeah.
Ni mechi nyingine ya kuvutia kama ilivyo Juve, Fiorentina, lakini pia kwa Napoli na Venezia. Hizi zote hizi hakika kile kifurushi chako kile cha kulipia shilingi 28,000 da, ili buffet sio la kitoto kuchagua tu wewe uangalie ipi.
28,000. Uanze wapi umalize wapi?
Ukichanganya na ligi kuu Tanzania bara, ni mvuto aina yake.
Bwana, shukrani sana Mwaduke.
Yeah.
Nadhani tutapata wasaa mwingine wa kujadili mengi zaidi. Kwa sasa tuweke nukta hapa.
Shukrani sana. Pamoja.
Asante sana, ni Ramadhani Mwaduke nikizungumza naye kuhusiana na yale makubwa ambayo yatajiri na kukujia live kwenye kisimbuzi cha Azam. Kazi ni kwako tu kulipia kisimbuzi chako kifurushi cha shilingi 28,000 na kuendelea, unapata kushuhudia michezo yote hiyo kwenye channel tofauti tofauti, lakini kwa hii ya Serie A ambayo nimekuonyesha hapa, ngoma zitakuwa live kwenye channel ya Azam Sports 4 HD. Tutazame lingine kubwa tulilonalo hii leo. Timu ya Tanzania chini ya umri wa miaka 17 Serengeti Boys imekubali kichapo cha magoli 2-1 dhidi ya Uganda kwenye mchezo wa fainali ya CECAFA kwa vijana chini ya umri wa miaka 17 kuwania kufuzu AFCON uliopigwa leo kwenye uwanja wa Nakivubo Hams mjini Kampala nchini Uganda. Taarifa zaidi na James Samuel kutoka huko.
Safari ambayo ilianza Disemba 15 imetamatika Disemba 27 na Uganda ndio bingwa wa michuano hii ya kufuzu AFCON chini ya umri wa miaka 17 akimfunga Tanzania kwa mabao 2-1 ambalo Tanzania wamelipata. Lakini ilikuwa ni michuano yenye mafanikio huku Tanzania pamoja na Uganda wakipata nafasi ya kufuzu kwenda kushiriki ile michuano ya vijana baadaye mwaka 2025 ambayo itafanyika mwezi Machi katika nchi ya Ivory Coast. Mshindi wa tatu ni Somalia, kama ambavyo aliweza kushinda mchezo wake wa kwanza mapema kabisa kwa mikwaju ya penalti akimfunga Sudani Kusini. Tunakutana na mkurugenzi wa ufundi wa shirikisho la soka Tanzania, Oscar Milambo. Yuko na kikosi hiki kuanzia maandalizi anakitazama, lakini pia alikuwepo kwenye michuano hapa, na yeye ataenda kutupa tathmini ya jumla kuhusiana na kikosi hiki na namna ambavyo wapi anaona mafanikio na mwanga wa mbele utakuwa wapi.
Somo pekee ambao tunakuwa nalo, bado tunapaswa kufanya maandalizi ya kutosha physically, lakini pia kuendelea kumaintain na kuimprove kwenye aspect nyingine za game. Kwa hiyo itoshe kusema kwamba tumepata nafasi ya kucheza AFCON, lakini tuko na target, na ili tuweze kuziishi hizo target za kuona kwamba kwa mara ya kwanza tuwe kwenye mazingira ya kucheza World Cup ya under 17 ni dreams ambazo tuko nazo sasa. Mpaka Machi ni muda unatosha, so tutarudi kwenda kuona tunafanya maandalizi ya aina gani ili mwisho wa siku tuweze sasa kuandika hiyo historia ambayo tunaitafuta. Hongera kwa Waganda kwa kushinda mshindano. I'm hoping na ninaamini kwamba the very same players wataenda kuiwakilisha zoni Kwa maana ya mashindano ya AFCON, na kama hivyo ndivyo maana yake tutakuwa tuna kitu kikubwa kutokea Afrika Mashariki. Lakini pia kwenye picha kubwa ya shindano unaweza ukaona kwamba ni kama ni shindano la timu mbili, Tanzania na Uganda. Kwa nini? Kwa sababu gepu ni kubwa sana na nchi nyingine. Pengine nitumie nafasi hii kutoa wito kwa nchi nyingine zote za zoni ya Afrika Mashariki kuona pia wanaweza wakaanza process na kufanya maandalizi ambayo yanaweza yakawa yana reflect competitiveness ya hizi process ambazo tunakuwa nazo za qualification, lakini pia baadaye kwenda kucheza AFCON. Kwenye last edition tulikuwa tuna representative kutoka Somalia, lakini pia kutoka Southern Sudan, na matokeo hayakuwa mazuri sana. So this time around ni lazima tukapiga hatua tofauti na ambavyo tulikuwa tumeiwakilisha zoni ilivyokuwa imewakilishwa kwenye edition ambayo imepita.
Ni mkurugenzi wa ufundi wa shirikisho la soka Tanzania, lakini vile vile hapa alikuwa na kofia ya mtathmini kutoka shirikisho la soka Afrika. Tumeweza kusikia mengi kutokea kwake na kipi ambacho ni chanya wamekichukua hapa kuelekea maandalizi ya AFCON ambayo yatafanyika baadaye mwakani nchini Ivory Coast. Kutoka siku ya kwanza tuko hapa tunakujuza mpaka bingwa anakuja kupatikana. Azam Sports ilikuwa hapa. Mbele ya kamera yako nilikuwa James Samuel, lakini nyuma ya kamera Zakaria Peter. Kwa wakati wote, hadi wakati mwingine. Bye bye.
Naam, mbali na hilo tutazame lingine. Baada ya Tanzania Prisons kupata ushindi wa tatu msimu huu katika ligi kuu ya NBC kwa kuifunga Pamba Jiji bao 1-0, kaimu katibu mkuu wa timu hiyo John Matei ameeleza mipango mikakati waliolenga kuendeleza ama kuendelea kupata ushindi katika michezo ijayo ya ligi kuu ya NBC.
Sisi kama Tanzania Prison tumewapa wachezaji mapumziko ni kama takribani ya siku 5. Baada ya hapo tarehe 3 tunaanza mazoezi kwa ajili ya michezo miwili ambayo itatukabili. Mchezo wa tarehe 20 dhidi ya Mashujaa na tarehe 20 na ngapi pale mwezi wa huo wa kwanza dhidi ya Tabora. Sisi kama timu tunatumia fursa hii katika dirisha hili dogo basi kuweza kujazia mapengo ambapo tumeyaona. Mapengo hayo mwalimu kashaleta ripoti yake na ripoti hiyo inafanyiwa kazi, na hivi sasa tuko sokoni kuhangaikia wachezaji ambao tunaona wanaweza kuja kuwa msaada kwenye timu. Mipango ndio kama hivyo. Kwanza ni kuhakikisha kwanza tunaboresha kikosi kwa nafasi ambazo nimeshasema hapo awali kwamba zina mapungufu na mwalimu kashayaona. Lakini mipango mingine ya nje ya uwanja, sisi kama management tunaendelea kujipanga tukishirikiana na wadau wa timu pamoja na mashabiki wa Tanzania Prison kuhakikisha kwamba kwa mechi hizi ambazo tutacheza katika mkoa wetu wa Mbeya basi tuweze kuvuna alama zote ambazo tutacheza katika uwanja wa Sokoine.
Endelea kufuatilia Mshike Mshike, twende mapumziko mafupi, tutarejea. Usiondoke.
Haya ni maajabu.
Naam, karibu sana kwenye Mshike Mshike, tuendelee kuangazia mengine ambayo tunayo hii leo. Tulitazame hili kutoka kule kanda ya Ziwa sasa, ambapo wapenzi na mashabiki wa timu ya Pamba Jiji FC wamesema bado wana imani kuwa timu hiyo itafanya vizuri licha ya kutokuwa na mwenendo mzuri katika michezo iliyopita ya ligi kuu ya NBC. Hata hivyo, wadau hao wamewataka wachezaji wa kikosi hicho kujituma katika michezo ya mzunguko wa pili ili waweze kusalia kwenye ligi kuu soka Tanzania bara.
Timu yangu ya Pamba kiukweli, raundi ya kwanza tumemaliza, hatukufanya vizuri sana, na hatukufanya vizuri, zinaweza kuwepo sababu kadhaa, ikiwa ni pamoja na usajili labda ulikuwa si mzuri sana. Raundi hii ya pili kuna usajili umefanyika, si mbaya sana huo usajili, lakini siwezi kusema ni mzuri sana kwa sababu baadhi ya wachezaji waliosajiliwa nao pia bado sio wachezaji ambao ni vijana. Ni wachezaji ambao walishacheza muda mrefu, experience wanayo, lakini umri nao ni kitu kingine nacho kinafuatia pale. Kwa hiyo niwaombe sana tusikate tamaa. Tusikate tamaa na wala tusipanic. Wanasema siku zote mtu unapokuwa umejikwaa sehemu lazima uangalie nimejikwaa wapi. Na ushauri ni jambo zuri zaidi kuliko lawama. Sisi tuungane, tuwe wamoja, tuhakikishe kwamba timu yetu inafanya vizuri.
Timu ukiona jinsi ilivyokuwa mwanzoni kipindi na Mzungu na wameingia wazawa Minziro na Wandiba, utaiona kabisa wachezaji walikuwa ni wale wale, lakini walibadilika kabisa kinamna uchezaji. Kwa hiyo na imani wakipata muda zaidi wanaweza kufanya vizuri na timu ikabaki sehemu salama. Kikubwa tu wadau wa Mwanza wajitokeze kuisupport timu ya Mwanza, tusikate tamaa. Mechi bado zipo nyingi na timu inaweza ikafanya vizuri, basi tukabaki katika sehemu nzuri na ni salama. Pia wachezaji pia wanatakiwa wajue jukumu walilonao.
Kama tayari wanalipwa mshahara, wanapewa posho nini, basi wawe na dhamira ya dhati kwamba mechi ya leo bwana, tunaingia uwanjani tunataka ushindi.
Timu inacheza vizuri sana. Hata ukija kuangalia hata hizi timu kubwa ni basi tu ni uzoefu wao, sababu na wachezaji wengine ambao wanaleta matokeo, lakini timu yetu ya Pamba mimi na imani ni timu moja nzuri sana na bora. Timu itabaki na itafanya vizuri zaidi watu wanavyofikiria.
Mashabiki hawa wa Pamba Jiji wakitoa maoni yao kuhusiana na mchezo huo. Lakini mbali na hilo, tutazame lingine kubwa hasa kimataifa. Mshambuliaji wa klabu ya Liverpool Mo Salah amekoshwa na mwenendo wa klabu yake Liverpool ndani ya msimu mwaka 2024-25 baada ya kuibuka na ushindi wa magoli 3-1 dhidi ya Leicester City kwenye mchezo wa ligi kuu England uliochezwa Disemba 26 mwaka 2024. Salah amesema kuwa kuna hisia tofauti, lakini jambo la muhimu zaidi ni kuwa watulivu na kuendelea kupambana, huku akiwa na imani kubwa na matokeo wanayoyapata ni ishara njema ya kushinda taji la EPL ndani ya msimu mwaka 2024-25. Hadi sasa Mo Salah anaongoza kwenye orodha ya wafungaji wa magoli ndani ya EPL akiwa na magoli 16 na kutoa pasi saidizi za magoli, yani assist, mara 11 katika michezo 17 pekee aliyoitumikia klabu hiyo ya Liverpool ndani ya EPL kwa msimu mwaka 2024-25. Liverpool imekusanya alama 42 kwenye michezo takribani 17 ndani ya EPL, huku mchezo unaofuata watapambana na West Ham United kabla ya kumenyana na Manchester United Januari 5 mwaka 2025. Mbali na hilo, tutazame lingine, turejee nyumbani. Timu ya wanawake JKT Queens imeipigisha kwata Fountain Gate Princess kwenye mchezo ambao umepigwa kwa kuichapa magoli 3-0 katika dimba la Tanzanite Kwaraa kwenye ligi kuu soka wanawake Tanzania bara. Helen Kawicha anaarifu zaidi kuhusiana na hilo.
Mchezo wa ligi kuu soka ya wanawake umetamatika hapa kunako dimba la Tanzanite Kwaraa, ambapo wenyeji wa dimba hili la Tanzanite Kwaraa Fountain Gate Princess wamekubali kichapo cha goli 3-0, na ni wasaa huu wa kuzungumza na makocha wa pande zote mbili kuhusiana na mchezo huu.
Yote kwa yote, kawaida ya mpira unapocheza mechi inakupa homework ya kufanya kwa ajili ya game zinazofuatia. Kwa hivyo sisi homework yetu tumeiona, kuweka awareness ya kutosha na mengineo mengi ili tuweze kuwa bora zaidi kwa ajili ya game ambayo inafuatia.
Niseme siri ya ushindi wetu sisi ni kujituma. Kujituma ndio imeona imepelekea hivyo. Ukiangalia tulivyoanza, jinsi Fountain walivyokuja, walikuja juu sana, lakini umakini na utulivu wa timu na kujituma kwao, mwisho wa siku wakaja kuna sehemu wakafika wakashuka, na sisi tukaja tukatumia nafasi mpaka tunakwenda na goli moja. Lakini siri ya JKT ni wachezaji wenyewe kwanza wanapenda kujituma. Kwa hiyo tunachokipanga tukija tukifanyia kazi mazoezini, wanakuja kutrain kwenye mechi vizuri kabisa. Kwa hiyo siri kubwa ya JKT ni watu kwenye nidhamu na kujituma.
Mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara ya wanawake unaofuata, Fountain Gate Princess atakipiga dhidi ya Mlandizi. Nikiripoti kutoka hapa katika dimba la Tanzanite Kwaraa, Helen Kawiche, Azam Sports, Manyara.
Tukamilishe na hili. Shirikisho la mchezo bao Tanzania Shibata limeiomba serikali kusaidia gharama za matibabu kwa mdau mkubwa wa mchezo wa bao nchini ambaye pia ni rais wa Shimbata Monday Likwepa kutokana na kusumbuliwa na maradhi ya moyo.
Kwa niaba ya Shimbata Tanzania napenda kutoa taarifa fupi ya kwamba Rais wa Shimbata Tanzania Dr. Monday Likwepa ni mgonjwa huko hospitali anaumwa. Na huu ugonjwa umemwanza tu baada ya kutoka safari ya nchi za nje kuipeperusha bendera ya taifa vyema kimataifa kwenye shirikisho la bao duniani Kazakhstan mwezi wa 10. Toka alipoingia nchini sasa hivi hali yake sio nzuri, anasumbuliwa na ugonjwa kama moyo vile. Sasa kutokana na hilo basi, kwa umuhimu wake na yeye kama ni kiongozi, tumeona sio vyema tuufikishe ujumbe katika umma, wadau wa mchezo wa bao wa shirikisho la bao Tanzania wajue kokote kule waliko, lakini pia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aguswe na kile kinachomsibu kiongozi wetu wa Shimbata. Sisi tunamuomba Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, napeleka ujumbe kwa Mheshimiwa Suluhu Hassan kama itampendeza kupitia hadhara hii, kwa kazi aliyoifanya Kazakhstan, pamoja na kwamba anaumwa na kuja kumsaidia matibabu ama gharama zingine, lakini bado mimi nilikuwa natumia nafasi hii kumuomba Mheshimiwa Rais kama itampendeza, huyu bwana anastahili apewe tuzo kwa kazi aliyofanya Kwenda Kazakhstan kuipeperusha bendera ya taifa vyema.
Mpaka hapo hatuna la ziada kwenye Mshike Mshike kwa hii leo. Kwa niaba ya wote waliofanikisha hili, kabla sijaondoka, nikukumbushe japo kwa uchache yale machache kati ya mengi tuliyokujuza hii leo. Azam FC bamiza JKT Tanzania kwenye dimba la Azam Complex Chamazi, Dar es Salaam. Vinara wa ligi kuu NBC Simba Sports Club vitani dhidi ya Singida Black Stars hapo kesho kule Singida. Na Young Africans yajizatiti kutetea ubingwa wa ligi kuu ya NBC. Mpaka hapo hatuna la ziada. Kwa niaba ya wote waliofanikisha hili, jina langu ni Kennedy Moses. Kesho nayo ni siku na kutakuwa kuna michezo kadhaa ya ligi kuu ya NBC. Endelea kuwa nasi.